Bei ya karafuu kuanzia sasa itakuwa kwa kilo moja tutanunua kwa mkulima wa karafuu shilingi 14,000, na endapo soko la dunia bei itaongezeka, na mimi nitatoa maelekezo na mwongozo bei iongezwe. Na tukaanza wastani wa 10,000 tukaenda mpaka 14,000. Nilikuwa niko nje ya nchi, nikawauliza watu wa ZSTC, nje umeongeza bei? Akasema hajaongeza, basi hiyo hiyo 14,000.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika ufunguzi wa kiwanda cha kusarifu majani makavu na yaliyoanguka wenyewe ya mkarafuu Mgelema Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, ambacho kimejengwa kwa mashirikiano ya shirika la ZSTC pamoja na kampuni ya Indesso kutoka nchini Indonesia. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesema kuwa hivi sasa shirika la ZSTC linakwenda kwa mabadiliko ya biashara na matumaini yake ni kwamba awamu ya 8 ijayo itaendeleza.
Kwa hivyo ZSTC inakwenda na mabadiliko, biashara mpya na uwezo mpya. Hatutaki ajiendeshe kwa hasara, tutawawezesha ili waweze kujimudu wenyewe. Serikali ya awamu ya 7 tulianza, awamu ya 8 itaendeleza jitihada zetu hizi.
Ameongeza kuwa uwekezaji huo ni uhusiano na ushirikiano mwema kati ya Zanzibar na Indonesia. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kujenga kiwanda hicho kwa lengo la kufahamu kuwa Mgelema na Ngomeni ni nguzo kubwa ya uzalishaji wa zao la karafuu.
Mgelema na Ngomeni ni ngome zetu mbili za karafuu. Taka karafuu kusini, basi Mgelema na Ngomeni.
Rais Dr. Shein pia amesema kuwa katika kuhakikisha uimarishaji wa zao la karafuu pamoja na bidhaa zake zinaimarika katika eneo hilo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kwa makusudi kuijenga barabara ya Mgelema kwa kiwango cha lami na kazi hiyo inatarajiwa kuanza hivi karibuni.
Na leo nataka nirudie tena ahadi yangu kwamba tunamaliza ujenzi wa barabara baina kutoka Ole kwenda Kengeja, tuko hatua ya mwisho ya kutia lami. Tukimaliza kule Kengeja, takriban mwezi mmoja ujao tutaanza ujenzi barabara Mgelema.
Naye waziri wa biashara na viwanda Balozi Amina Salum Ali amesema kuwa kiwanda hicho kitachangia kwa kiasi kikubwa kipato kwa wananchi.
Mradi huu ukikamilika utachangia kuongeza kipato cha wananchi hasa vijana katika maeneo yao.
Balozi Amina ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Shein kwa kutambua mchango wake mkubwa wa kiwanda hicho ambacho kimetokana na ziara yake ya kiserikali aliyoifanya nchini Indonesia mnamo mwezi wa April mwaka 2018. Katibu mkuu wa wizara hiyo Juma Hassan Reli akatoa taarifa ya kitaalamu kuhusu kiwanda hicho.
Kiwanda hiki ambacho kimejengwa kwa mashirikiano baina ya ZSTC na kampuni ya Indesso ya nchini Indonesia kina uwezo wa kusindika majani makavu ya mkarafuu yenye uzito wa kilogramu 250 kwa wakati mmoja na kuzalisha kilogramu za mafuta 7 kwa wakati.
Mapema, balozi wa Indonesia Dr. Ratlan Pardede amesema kuwa uzinduzi wa kiwanda hicho unaonyesha uhusiano mwema na ushirikiano uliopo kati ya Zanzibar na Indonesia.
We hope starting this month the seaweed from Zanzibar can be exported to fulfill the demand in the international market. And in the near future, Indonesia and Tanzania can also build the carrageenan industry in Zanzibar to fulfill the demand for East Africa and Middle East market.
Mwakilishi wa kampuni ya Indesso kutoka Indonesia, Ferry Augusta, ametoa pongezi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mashirikiano mazuri aliyoyapata.